Watu wengi leo tumekuwa tukisoma Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo na kurudia rudia, na mara nyingine tumekuwa tukiona kwamba Biblia ni kitabu kigumu, ni vitabu vigumu sana kuvielewa, kwa sababu ndani ya Biblia kuna mafumbo mengi, parabo zipo nyingi, kuna vivuli vingi sana vimeandikwa katika Biblia, kuna mifano, kuna stories nyingi na matukio mbalimbali yameandikwa katika Biblia. Ili kuweza kuitafasiri Biblia ni lazima turuhusu maandiko au neno liweze kutafasiri neno. Kuna tofauti kati ya neno kutafasiri neno na sisi wahubiri kuweka maana yetu katika neno. Ni vitu viwili tofauti. Katika Biblia kuna ujumbe mmoja na wito mmoja, na ujumbe huu ni kuhusiana na mtu mmoja, jina lake anaitwa Yesu Kristo. Ili kuelewa kwamba kuanzia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza zimeandikwa habari za Yesu Kristo mpaka Ufunuo zimeandikwa habari za Yesu Kristo, inahitaji Roho wa Mungu atusaidie kufafanusha maandiko na Biblia. Kwa hiyo kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo kimezungumza ujumbe unaohusiana na Yesu Kristo. Nikisema Yesu Kristo namaanisha chanzo cha uumbaji, inamaanisha chanzo cha rehema, chanzo cha masamaha, chanzo cha neema, chanzo cha fadhili. Nikisema Yesu Kristo namaanisha haki, namaanisha uzima wa milele, namaanisha tumaini la umilele. Nikisema Yesu Kristo namaanisha nuru ya utukufu, namaanisha uzima wa milele. Nikisema Yesu Kristo namaanisha wokovu na maisha mara baada ya umilele.